Mungu wa mbinguni hawai wala hachelewi.
The God of heaven never comes earlier, nor does he come late.
Hayuko kwenye kuwahi.
He's not in the coming earlier.
Anawahi nini? Yeye ni Mungu.
What is he coming to do? Yes.
Anawahi kitu gani? Anayewahi anafukuzana na masaa, anafukuzana na wakati, wala hachelewi.
Whoever comes earlier is competing with the hours. He's fighting with the time. He's not delayed.
Anachelewa nini?
What is he delayed for?
Hakuna lugha ya kuchelewa kwa Mungu, kwamba Mungu amechelewa.
There's no language of being delayed to God. That God is delayed.
Hakuna lugha hiyo.
There's no that language.
Ndio maana kwa Mungu hakuna lugha ya umbali wala ya ufupi wala ya ugumu wala ya uzito.
That's why to God, there's no language of distance or of shortness or of hardness or of heaviness.
Ukisikia kitu ni kizito au kiko mbali, hizo ni lugha za wanadamu, sentensi zao.
When you hear anything is heavy or it's far, those, they are language of humans, their sentence.
Kwa Mungu hakuna kuwahi wala kuchelewa.
To God, there is no coming earlier or coming late.
Ndio maana imani haijawahi kuchelewa,
That's why faith is never delayed.
ila kuchelewa kunachelewa kwa imani.
But to delay, it is delayed because of faith.
Hujaelewa?
You have not understood.
Imani haijawahi kuchelewa.
Faith has never been late.
Imani haijawahi kuchelewa wala haiwezi kuchelewa, ila kuchelewa kunaweza kuchelewa.
Faith has never been late. Nor can it be late. But to be late,
Imani haiwezi kushindwa, ila kushindwa kunaweza kushindwa
faith cannot be defeated. But defeat can be defeated
mbele ya imani.
before faith.
Imani haiwezi kukwama, ila kukwama kunaweza kushindwa na kukakwama mbele ya imani.
Faith cannot be stuck, but to be stuck can be defeated, and it can be stuck before faith.
Imani haiwezi kuzuiliwa, ila kuzuiliwa kunaweza kuzuiliwa mbele ya imani.
Faith can never be prevented, but prevention can be prevented before faith.
Imani wala Mungu hawezi kuchelewa.
Faith, God cannot come late. Hours, hours
Masaa ndio yanaweza akachelewa mbele ya Mungu.
can be late before God.
Sema amen.
Say amen.
Ndio yakaulizwa mlikuwa wapi?
And then they can be asked, where were you?
Sio masaa ya muulize Mungu ulikuwa wapi umechelewa.
Not hours to ask God, where were you? You are late.
Sema amen.
Say amen.
Na ukiwa kwenye level hii nitaka kufundisha level ya kiungu, kuchelewa hakutakuchelewesha tena, ila kuchelewa kutachelewa.
When I'm in this level that I'm teaching you, the level of godly, to be late, it won't make you late. But delay will be delayed.
Maadui zako ndio watakaochelewa.
Your enemies will be late.
Wanaopanga kukuzuia watajizuia wenyewe.
Those who are fighting to block you will be blocked themselves.
Yaani muda wote wanaochimba shimo la kutumbukia wewe, wangejua wangeacha, kwa sababu watatumbukia wao wenyewe.
Every time those who are digging the pit to put you inside, if only they could have known, they will be taken inside. But they are preparing for the burial.
Wanaandaa maziko yao, wanaandaa vifo vyao, wanaandaa mauti yao.
They are preparing for their death.
Hello? Hebu sema maandalizi yote mabaya kinyume changu,
Say all the preparations against me.
wanaoyaandaa kinyume changu,
They are preparing against me.
wamejiandalia wao.
They have prepared it for themselves.